Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako unayepaswa kumfahamu zaidi ni Yesu. Unayepaswa kumjua zaidi ni Yesu, kwa sababu ndiyo njia ya kweli. Mtu asiyemjua Yesu ni mtu ambaye haijui njia ya kweli. Mtu asiyemfahamu Yesu ni mtu ambaye haijui njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mwingine anaweza akajiuliza, namna gani namjua Yesu? Namna gani namjua Yesu? Nimjue Yesu, namjua Yesu kivipi? Mbona kama kumjua ninajua Yesu ameandika neno la Mungu, sasa nimjue kivipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaweza nikatolea mfano, kama kuna mtu anaweza akasema mimi Cosmas namjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Itokea wewe ukasema unanijua mimi. Kwanza kabisa lazima unaelewa mienendo yangu, unajua tabia yangu, unafahamu kila chochote ambacho huwa nakifanya. Unajua kila kitu chochote ambacho nakifanya. Na unajua tabia yangu, unajua mienendo yangu, kila kitu. Utasema huyu namjua. Unapajua ninapokaa, unapajua ninapofanyia kazi, unapojua ninakoelekea kila siku itapo leo, tunasema huyu mtu ananijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukija upande wa Yesu, anasema kwamba yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Lazima tumfahamu yeye ili tumjue Baba. Pasipo kumfahamu yeye, Baba hatuwezi kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, unamjuaje Yesu? Na kabla sijakuelezea namna ya kumjua Yesu, unaweza ukajiuliza, kama mimi umesema unanijua, ulitumia njia gani mpaka mimi ukanijua? Kwanza kabisa lazima ulikuwa karibu na mimi. Lazima ulikuwa karibu na mimi. Na pili, ulikuwa unawasiliana na mimi mara kwa mara. Na tatu, nilikuwa nakushirikisha mambo yangu mara kwa mara. Ndio utasema ya kwamba unanijua. Tofauti na hapo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ukasema unanijua wakati huo wewe uko mkoa wa Tabora, mimi niko Dar es Salaam. Huwezi kusema unanijua wakati huo wewe uko Mbeya, mimi niko Dar es Salaam. Kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake ukaribu wangu na wewe ndio utasababisha unijue mimi nilivyo. Ukaribu wangu na wewe ndio utasababisha ujue tabia yangu ilivyo. Ukaribu wangu mimi na wewe utakusababishia ujue mienendo yangu na tabia yangu na kila ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe majibu yanakuja. Namna ya kumjua Yesu lazima uwe karibu naye. Ili mjue Yesu na ufahamu nini Yesu anafanya katika maisha ya watu na ujue nini Mungu anataka nifanye, lazima uwe karibu naye. Nje na hapo huwezi kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na jambo jingine, asante Roho Mtakatifu. Jambo jingine, hauwezi kuwa karibu na mimi endapo ukaja kwangu halafu ukawa unafanya vitu ambavyo mimi sivitaki. Ninarudia tena. Hauwezi kuwa karibu na mimi endapo ukaja na tabia zako ama ukaja na vitu ambavyo mimi sivipendi au sivifurahii, siwezi kukaribia na wala sitakubali unikaribie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa namna ya kumjua Yesu. Haleluya. Ninakuja sasa upande wa Yesu. Kumbe vile vile hata Yesu hawezi kuwa karibu na wewe endapo utaenda kwake na vitu ambavyo havitaki au havifurahii. Sijui kama kuna mtu ambaye anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena kusema kwamba hawezi kusema ya kwamba mimi nataka nimkaribie Yesu na ukiwa na vitu ambavyo havimpendezi Yesu, automatic Yesu hatakubali umsogelee. Hatakubali ufanyeje? Umsogelee. Kwa sababu unaenda na vitu ambavyo yeye havifurahii, yeye havipendi, wala hataki kuviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa namna ya kumkaribia Yesu, Namna ya kumkaribia Yesu.